Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hii ni Day 2 News, tupo na Edward Peter, yeye alikuwa mtiania katika jimbo la Kaliua mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kwa bahati mbaya jina halikurudi kabisa katika hatua ya kupigiwa kura na wajumbe. Tutazungumza naye hapa tuambie mambo jinsi ambavyo yanaenda. Bana, mambo vipi?
Salama salama, habari bwana.
Safi. Jina halikurudi wakati ule ambapo unataka kutia nia kugombea Kaliua mjini kupitia CCM. Unafikiri ni kwa nini jina lako halikurudishwa na CCM?
Kwanza kwa majina yangu naitwa Bwana Edward Peter Busagwe, ni mzaliwa wa kijiji cha Wachawaseme, kitongoji cha Igagala namba 9, kata ya Igagala, wilaya ya Kaliua, na nilitia nia kugombea ubunge jimbo la Kaliua mjini. Kule Kaliua tuna majimbo mawili, kuna jimbo la Ulyankulu ambalo ni Kaliua vijijini, lakini kuna jimbo la Kaliua mjini ambapo ndo hapo nilitia nia.
Jina halikurudi.
Jina halikurudi. Kwa hiyo tulikuwa 15 ambao tulitia nia kwa ajili ya kugombea ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa kwa sababu mchakato wa kwanza ulikuwa ni kuchukua fomu na kurudisha fomu, tulifanya hivyo. Mchakato wa pili wa chama ulikuwa ni kuchuja wagombea au kufanya vetting. Baada ya hapo majina wanarudisha. Kwa hiyo tulienda hata kwenye usaili, nakumbuka ndani ya wilaya ya Kaliua wabunge wote tulikutana majimbo mawili, wale watia nia. Tulivyokutana tukahojiwa mbele ya mkuu wa wilaya na kamati ya siasa ya wilaya walituhoji. Kila mtu akazungumza sera zake. Kimsingi ni kwamba mimi ni mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni kwamba kwa umri sasa na miaka 34 ya kuzaliwa. Lakini nimezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambapo baba yangu alikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Urambo kipindi hicho.
Sasa licha ya baba kuwa kada, umezaliwa kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini jina hawajarudisha.
Hiyo ni utaratibu wa chama, na ndio maana kwamba kwa sababu ni utaratibu wa chama, kila chama kina utaratibu wake. Lakini ni vizuri tunapotaka kufanya utaratibu wa vyama basi tuangalie tunazingatia kitu gani au tuna malengo gani. Mimi siwezi nikalaumu sana, japo ninalaumu kwa sababu kama mtu amechukua fomu, badala ya kwenda kushindanishwa wote, wajumbe ndio waamue wa kamati ya siasa ya jimbo husika, wanachaguliwa watu wachache. Hata kuna kitu ambacho kimetokea. Jimbo la Kaliua mjini walirudishwa watu watano. Walivyorudishwa watu watano, akawepo mshindi wa kwanza ambaye alishinda kwa kura 3900, yani 3990 kwenda mbele. Na mshindi wa pili alikula, kama sikosei au sikumbuki vizuri, alikuwa na kura 1800 na kitu. Lakini majina tena yakarudishwa CCM Taifa, yakaenda kuchujwa. Yalivyochujwa, matokeo yake yule wa kwanza akapigwa chini, akachukuliwa mshindi namba 2. Sasa hiyo kwa hali halisi sio nzuri, kwa sababu jamii za watu maskini ambao tunajua shida za wananchi ndio tunatakiwa kuchagua tunayotaka.
Unahisi CCM inatenga wagombea maskini au wagombea ambao hawana kipato cha kutosha? Maana unasema inakuwa sio nzuri sana,
Ndio mimi binafsi naomba niliweke moja kwa moja kwamba watoto wa kimaskini kwamba hawahitajiki, kwa sababu ukija kuangalia labda huenda hawahitajiki CCM, kwa sababu ukiangalia wale ambao ni maskini hususan kwenye jimbo langu, tena mtu ni mwalimu, amepambana, amegombea mara ya kwanza, amekuwa mshindi wa tatu, amepambana, amejikopea mkopo kule, amegombea, mwisho wa siku kapata, afu leo anapigwa chini.
hawahitajiki CCM watoto wa kimaskini.
Sasa naweza nikatofasiri hivyo. Kwa mimi wito wangu ambao nausema ni kitu kimoja. Hili ni taifa letu wote, uwe ni Chadema, uwe ni CCM, uwe ni ACT, chama chochote, uwe ni wa dini yoyote, hili ni taifa letu. Na kama ni taifa letu, kwa msingi wa katiba unasema kwamba wananchi wana haki ya kutoa maoni. Wananchi wanachokihitaji, kuna wajibu wa vyama vyetu kuwasikiliza wananchi wanataka nini. Kuna wajibu wa viongozi wetu wa serikali wa kitaifa kuwasikiliza wananchi wanataka nini. Mfano, leo hii nimekuwa nikisikia mara nyingi tu watu wanahitaji mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, mabadiliko ya katiba za nchi, mabadiliko ya sheria za nchi. Ukija kuangalia katiba yetu bado ina mapungufu makubwa, ndugu mwandishi wa habari. Lakini ukiangalia sheria zetu za uchaguzi, jurisprudence, electoral jurisprudence law, bado zina matatizo makubwa. Tunahitaji kubadilika, na ndio maana mfano Tundu Lissu baada ya kuchaguliwa ndani ya chama chake kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mwenyekiti wa chama chake cha Chadema, alianza reform ndani ya chama chake. Sasa wale waliokuwa hawataki reform ndio maana uliona wamekimbia. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo wewe licha ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini unaunga mkono ajenda ya Chadema ya kwamba bila mabadiliko ni ngumu kuwa na uchaguzi huru,
Siwezi nikaunga moja kwa moja kwa sababu msimamo wa chama changu kwamba wao watafanya uchaguzi wanatiki.
kwa haya ambayo umeyasema.
Lakini mimi nawashauri kitu kimoja Kwa sababu ajenda ya Chadema ni ajenda ya msingi sana, ni ajenda ya kitaifa. Hata mimi binafsi hapa Busagwe natamani yawepo mabadiliko ya mfumo wa sheria za uchaguzi, yawepo mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi yetu, yawepo mabadiliko ya sheria za mahakama ili watu waweze kupata haki zao. Leo nimetoka mahakamani, ndugu mwandishi. Unaona kabisa nimepeleka ushahidi wa kutosha, lakini mtuhumiwa ambapo alileta ushahidi wa kawaida ameachiwa. Sasa unaona kuna mazingira ambayo bado sheria zetu zina madhaifu.
Sasa ulifikiria kuhama CCM ili uende chama kingine upate haki yako ya kugombea?
Hapana, kwa sababu niliona kwamba hata nikihamia chama kingine kwa minajili hiyo kwamba unaweza ukashinda, lakini usitangazwe kuwa mshindi kama tulivyoona 2020.
Kwa hiyo kwa maana nyingine wewe kwa lugha nyingine unakubaliana na Chadema kwamba wanachokililia kina mantiki, kwa sababu hapo umesema hata ukiama chama unaweza ukashinda lakini usitangazwe, na Chadema wanasema no reform no election.
Ni kweli mimi nawaunga mkono, siwaungi mkono kwa sababu sikipendi chama changu. Ninawaunga mkono, nawaomba tu viongozi wa
Au unawaunga mkono Chadema kwa sababu wana hoja?
wana hoja ya msingi. Yaani pale wenye hoja ya msingi tusiangalie chama, tusiangalie itikadi ya dini, tusimwangalie mtu yukoje. Tuangalie ajenda yake na ajenda ya msingi. Mfano kama ACT Wazalendo walikuja na hoja ya kusema kwamba tutalinda kura. Sasa unalindaje kura na wakati wanakwambia kwamba hata sheria hizi ambazo zimeboreshwa kidogo kumekuwa na mabadiliko? Ukipiga kura unatakiwa ukae mita 100. Unalindaje kura hapo? Hautaki kuingia na smartphone ili kuonyesha kwamba kuna gerrymandering ndani ya uchaguzi. Kwa mimi naunga mkono kauli ya kuhitaji mabadiliko ili tuingie kwenye uchaguzi.
Kwa hiyo ACT pia kama chama cha upinzani wanakosea kuingia katika uchaguzi huu bila mabadiliko,
Mimi niseme kwamba vyama vyote vinakosea, hata chama changu ilitakiwa, kulikuwa hakuna umuhimu na uharaka wa kuingia kwenye uchaguzi na wakati wananchi bado hawajaridhika na mfumo wa sheria za uchaguzi.
hata CCM.
Kwa kuna haja ya kukaa chini tukatafakari nini ambacho kinatakiwa. Kama mfano, rais wakati anaingia madarakani, wakati baada ya marehemu Magufuli kuondoka, alikuja na kitu kinaitwa 4R. Sasa 4R ukiangalia kwa sisi ambao tumesoma diplomasia, maana yake ni kukaa na kuwasikiliza wananchi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru wa maoni, ibara ya 18 pale, kwamba tunahitaji sasa tuwasikilize wananchi kwa maoni yao mbalimbali. Tuwasikilize wanasemaje, tuingie kwenye uchaguzi au tusiingie uchaguzi. Naomba niseme kitu kimoja. Mfano, kitu ambacho chama changu kingekifanya kwamba chenyewe kinasema Oktoba tunatiki, kiwaulize wananchi wako tayari kutiki. Lakini chama cha Chadema nacho ingekiachia kikapita kwa wananchi kama hiyo no reform no election, yani hizi ajenda zote za kulinda kura, ajenda ya no reform no election, ajenda ya tunatiki, zote zinawategemea wananchi.
Na ukiangalia wale ambao hawaamini katika uchaguzi huu wanasema wataandamana Oktoba 29.
Sasa
Linawezekana hili jambo?
inawezekana tu kwa umoja, inawezekana kama wao wataandamana.
Wewe unaonaje, ni sahihi?
Ni sahihi kwa sababu wanadai mabadiliko ya msingi. Kwa sababu mtu hawezi kuandamana bila sababu za msingi. Maana yake ameshindwa kusikilizwa, haki zake za msingi zimepuuzwa, labda ameenda mahakamani hajasikilizwa. Ndio maana anachukua hatua ya kuboycott ili kuonyesha umma kwamba hiki kitu hatujakipenda. Na ili tuandamane au Chadema waandamane, maana yake inawahitaji hiyo ajenda wananchi kwamba jamani, tarehe 29 sisi tumesema tutazuia uchaguzi. Tuone wananchi watajitokeza kwa ajili ya kuzuia uchaguzi. Wakitoka kwa ajili ya kuzuia uchaguzi, maana yake wameunga kauli ya no reform no election. Wasipotoka, maana yake wamekubali tunafanya tunatiki. Mimi kwenye chama changu, kwa sababu ni mfumo wa chama changu na chama kimesha plot hivyo uchaguzi, nitafanya nini? Mimi nitatiki. Umeona? Ila wale ambao wanasema no reform no election watazuia uchaguzi, waendelee, wako sahihi na waunga mkono.
CCM ni chama kikubwa chenye watu wengi pia wenye mawazo tofauti tofauti, na mawazo hayo umeyasikia kupitia Day 2 News. Bana, nakutakia kila laheri katika harakati zako.
Bwana, nashukuru ndugu Zungu, asante sana. Namshukuru pale brother kameramani. Nilikuwa katika mazoezi zoezi ya maeneo yangu.
Tukasema tuzungumze, maana sisi watu wa siasa bana, tupige stori za siasa kidogo.
Yeah. Of course, nashukuru sana Zungu.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana kaka.
Hii ni Day 2 News, nyumbani kwa uchambuzi na stori za kisiasa. Ili zisikupite wakati mwingine, subscribe, like, share.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.